Tunaendelea mstari wa 13. Mke mwema hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi ya mikono kwa moyo, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Okay. Na hiyo nazungumzia about character, tabia. Nazungumzia kuhusu swala la tabia. Swala kwanza nimeona hapa kuna kitu cha kuamka asubuhi. Hiyo ni tabia. Tabia. Sio kila mtu anaweza kuamka mapema. Lakini pia nimeona kingine utafutaji. Kuweza kusimama, kujitegemea. Kuolewa haina maana umefungwa usifanye kazi. Naendelea sijui. Kuolewa ina maana nimeolewa sasa, natakiwa tu nifanyike kazi, nitumike nyumbani, nifanye kazi. Sasa in case wewe utumike tu nyumbani ufanye kazi, baba kakwama. Mnaendeshanaje? Mungu anapomuumba mwanamke, anapomleta mwanamke, akasema ni mfanye wa kusaidiana naye. So kwenye kusaidia, so nikakae nyumbani, mwanamke hujaletwa kwa ajili ya kupika tu, kwa ajili ya kutandika kitanda tu. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kuna kitu cha kuleta naye uofe kwenye meza kama mwanamke. Sasa asilimia kubwa wanakuwa wanaelewa, na hii ni mifumo ilikuwa zamani, ni mifumo dume iliyokuwepo, na ilikuwa najua tu mama ni mama wa nyumbani, na mama wa nyumbani kazi zake ni za nyumbani. Hataki kwenda kutafuta kwa ajili ya kupata kipato. Maisha ni kuna kutegemea, na sometimes inaweza ikatokea ndio sio. So imetokea sio. Kuna namna mama atasimama kwa ajili ya kuficha kile kitu ambacho kimetokea na kisijulikane. Sasa wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa, wanaichukulia labda mwanamke ni mifumo ile mifumo dume ya kizamani na ile mifumo ya analog ya huko kipindi hicho. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu watu wanazidi kuelimika, wadada, wanawake, wamama wanahangaika, wanapambana, lakini kuna kitu katika upambanaji wao wanakikosa kukielewa, wanahisi kama ile ndio sehemu ya kujificha. Yaani kama mtu anatumia ya kujificha anaweza akafanya lolote kwenye maamuzi. Ile swala kupewa ruhusa kufanya kazi uko ndani ya ndoa na mume wako isikufanye ukashindwa kutii ndani ya ndoa yako. Ishindwe kutii. Sasa hapo tunazungumzia habari za character. Hawezi kuwa anaamka asubuhi kama kuwa na character za kuamka asubuhi before. Hawezi kwenda kutafuta, kwenda kupambana na kujua, huyo ndio mzee mke mwema, na kujua kama hakuwa hivyo before. So tunapozungumzia mke mwema tunazungumzia character. Kinachotofautisha mwanamke na mke mwema ni character. Ni tabia. Tabia za mke na tabia za mwanamke na tabia za mke mwema ni vitu viwili tofauti. Kinachotofautisha mwanamke na mke tabia. Kinachotofautisha mke na mke mwema ni tabia. So tunazungumzia habari za character. So hiyo tabia haikurupuki tu kaja pup unakuwa na tabia tu unakuwa mke mwema. No, no, no. Unakuwa hiyo tabia inatoka huku way back before, kabla hujaingia kwenye ndoa. Maandiko yanasema mtu apataye mke.
Amepata kitu chema.
Yes. So tunapozungumzia aliyepata mke, so huyu mke kabla hajapatwa alikuwa kitu chema. Unaelewa sijui? Na huyu kabla hajaolewa alishakuwa mke before, tumaanisha karakta zake. Hadi anaingia huku huyu jamaa anakuja kupata kitu chema kwa sababu huku before. So before tunaangalia kwenye msingi alotokea, mikono alotokea, malezi alolewa. So hauwezi kusema mke akaamka asubuhi kaja kwako mke asubuhi, lakini alipotoka kwao alikuwa anaamka saa 4, saa 3, saa 2. Na akiamka anakuta chai iko mezani. Kuna house girl, kuna dada wa kazi atakufua, anafuliwa. Sasa unatarajia huyu aje kuwa mke mwema, na utakuja inakuja kwa bomu. So wote wanataka mifumo hiyo, lakini asilimia kubwa, si jamii zote ulimwengu, mwanamke nafasi yake ni hiyo. Lazima jua. Sasa hiyo inategemea na character. Character, kuna mtu mmoja anaitwa James Clear ameandika kitabu cha Atomic Habit, namna ya kubadilisha tabia, kutoka tabia kubwa kuja tabia, kutoka tabia labda usioitaka kuja tabia unayoitaka. Haiji rahisi, yani moja kwa moja tu pap tabia imebadilika. Yani mfano tuchukulie upande wa pili, labda ulimwengu, una mtu wa kunywa pombe au kuvuta sigara, automatically ukataka uache tu navuta sigara na acha leo. Sio rahisi. Hata sisi wachungaji kuna muda anaweza kumshauri mtu, tunamuombea, inaweza Yesu Kristo anaweza kufanya kap ikakata.
Naweza. Lakini kuna cancel, nitapo cancel kama mtu alikuwa anavuta kwa siku packed, ambia punguza kidogo kuvuta. Huwezi kumwambia acha moja kwa moja, kuna shida. Ukimwambia acha moja kwa moja inaweza ikamletea shida ya afya akili kwenye uwazaji wake. So tunazungumzia masuala ya character. Toka huku huyu amejifunza, ameamka tu kurup. Nikwambia hicho kitabu cha James Clear, unaambiwa namna ya kubadilisha tabia kutoka tabia hiyo usioitaka kwenda tabia nyingine. Lazima uanze kuvunja kidogo kidogo, unavunja kidogo kidogo, unavunja kidogo kidogo. Unatakiwa vitu vichache vichache vya kufanya, labda kama ulikuwa unaamka una kawaida kutandika kitanda, unapoamka jitahidi unatandika kitanda chako, unaweka mazingira safi. Kuna vitu unajifunza, una train mind yako, unaitengeneza akili yako ya kwamba hivi vinabadilika hivi, hivi vinabadilika hivi, vinabadilika. Sasa watu wanakuja nalalamika mke sio bora, mke sio mwema, lakini hawajui asili aliyotokea before hujaoa. Lazima unaangalia. Roho Mtakatifu anakusaidia kujua, lakini kuna research ambayo hiyo utatumia kupitia Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli kipindi wanaingia nchi ya Kanaani, wapo na Musa alituma watu 12 kuipeleleza nchi. Kuipeleleza nchi, kujua tunapoingia kupoje, kuna nini, kuna watu gani. Sasa hivi watu wanaingia kwenye ndoa bila kufanya research. Wanasema nimeingia nikaomba. Mungu amekwambia omba kwa roho, omba kwa akili. Sasa wengi wanatumia roho, akili wanaziweka pembeni. Kuna sehemu tunatakiwa tutumie akili, kuna sehemu tunatakiwa tuingie rohoni. Napotumia akili na kuangalia, kuna vitu vingine nitaviona tu kwako kabla sija kuingiza ndani. Naweza nikakuingiza ndani, baadaye naanza kuja nitamjutia nani? Yaani unaniuliza mfano swala la kuoa, nitakuja kujutia. Wewe ulinilazimisha, kwa nini usioe? Mama yangu ananiambia, kwa nini usioe? Baba yangu ananiambia, kwa nini usioe? Unanichagulia mchumba wa kumuoa. Nitakuja baadaye, nitakuja kumlaumu yeye. Lakini mimi mwenyewe nitakuwa nijue nini nataka. Nafanya research, wameenda kuiangalia nchi ya ahadi, wameipeleleza. Kuna wengine 10 walikuja na taarifa negative, kuna wawili walikuja na taarifa positive. Lakini cha kwanza ilifanyika research. So lazima tuangalie hivyo character. Yes.
Asante. Naamini pia mtazamaji wa The Spirit unajifunza pamoja na mimi, hasa wewe ambaye labda ni binti unaelekea kwenda kuolewa.
Yeah.
Kwa hiyo leo bwana, ukae na kalamu na karatasi usikilize kwa umakini.
Yes.
Tunaendelea. Mke mwema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia.
Yeah. So hizo ni nilikwambia ni character. Tunazungumzia mke mwema pia ni character. Hapo tunaangalia ni character ya huyo mke mwema. Lazima ahakikishe kuhusu swala la familia yake, lazima ahakikishe kuhusu swala la nyumba yake, lazima ahakikishe huyu ndo mke mwema tunamzungumzia. Hauwezi kusema mke mwema then haujui familia yako inakula nini. Mwanamke lazima uwe na ratiba ya nyumbani. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lazima unakuwa na ratiba, leo watakula hivi, leo watakula hivi, leo watakula hivi.
Ndiyo.
Yaani uhakikishe nyumba yako inakuwa kunakuwa comfortable. Yaani unapozungumzia swala la kutunza familia, kulea familia, baba ataenda kutafuta ataleta, lakini sio swala la matumizi baba naye ahusike. Wala unampa mizigo miwili kwa wakati mmoja. Sababu ya kunisaidia, nimeenda kutafuta, nimeleta, unanisaidia katika matumizi. Bwana, leo kwa siku tunapika labda pilau, tunapika wali njegele. Leo tunapika hichi na hichi na hichi. Na uwe una uhakika kila ratiba unaweka, una uhakika na kuna balance diet. Huwezi kupika tu hivi hivi, lazima mwanamke huo mke mwema lazima awe anajitambua. Familia yangu nataka watoto wangu wale hivi kwa ajili ya afya. Mume wangu ale hivi kwa sababu ya afya. Lazima uhakikishe ndani kuna kuwa na amani. Sasa ukifanya hivyo haitakuwa faida kwako peke yako, itakuwa faida kwa familia. Nikiwa na afya njema au mume akiwa na afya njema, watoto akiwa na afya njema, itamsaidia hata mwenyewe kuwa na afya akili ikatulia, mentality, akawa yuko vizuri, akawaza vizuri, akafanya kazi vizuri, ikaleta faida hata huko anapofanya kazi au anapofanya biashara. Watoto wakaanza kuwaza vizuri, wakafanya vizuri shuleni. So hiyo ni kwa sababu kuna mke mwema alikaa, alijua namna gani ya kupanga ratiba yake, namna gani ya kuleta amani ndani ya nyumba, kuleta comfort. Yani alijua hicho kitu. Lakini sasa Before hujavijua hivi vitu ukasema tu kila mke ni mke, inakuwa ni changamoto. So hizi ni character za kujua mke mwema lazima awe hivyo. Mke mwema so watu wanajua wanashindwa kuelewa. Sio kupiga goti ndo mke mwema. No, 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 no. Sio eti kuvaa madela, sio kuvaa sio mabazee, manguo fulani hivi. Ndo huu mimi ndo mke mwema, kujifunga malemba. No, no, no. Au sio kwenda kuoa kijijini ndo enda kuoa wife material. No, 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 no. Tunatofautiana. Watu haiba, tuna haiba tofauti. Tuna haiba, kuna masanguini, kuna maflegmatic, melancholy, tuko tofauti tofauti. So kila mtu anaangalia namna yeye anavyotaka. Kuna mtu haiba yake iko tofauti. Wewe ukinipigia goti mimi unichanganyi. Sana hisi mimi mke mwema nini, sasa watu wengi wanajimix hapo, wanahisi mke mwema mpaka apige magoti. Mke mwema lazima ukiona anamkia. Mke mwema lazima hivi na hivi na hivi. So tunazungumzia about character, tunazungumzia kuhusu character. Mke mwema lazima ajue familia yangu nataka nini. Nataka nini sasa hivi? Niwekee chakula gani? Leo tunakula nini? Leo tunakula hivi na hivi. Na lazima napigana na hakikisha nyumbani panakaa vizuri, panakuwa safi, na unahakikisha character hadi kwa watoto wako. Yes.
Mke mwema. Amina. Mke mwema huwakunjulia masikini mikono yake na huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Yes, ndio hicho nilichokuwa nakwambia, swala la character, yani anahakikisha nyumbani kwake panakuwa sehemu, nyumba ya amani na kwa nyumba ya mapumziko, nyumba ya tabia, nyumba ya kujenga na kutengeneza. Anahakikisha anafanya kazi, alafu sio tu anahisi ni nyumbani kwake, hata watu wengine wawe faida kwenye maisha yao. Yani anahakikisha kuna watu watakula kupitia mkono wake, kuna watu watafarijika kupitia mkono wake, kuna watu wataponywa kupitia mkono wake. Huyo tunazungumzia mke mwema, anajifanyia mavazi. Yani kuna namna mazingira anaweza. Sasa kama nilivyokuambia, mke mwema sio mpaka uvae madela. No, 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 no. Sio mpaka uvae vitu fulani ndio onekana huyu ndio mke mwema. Hizo ni perception, lakini mke mwema ni character. Na hiyo character inategemea. Mimi unakuta mimi mwanaume, tunazungumzia mke, hawezi kumtaja mke bila mume. Huwezi kumtaja mwanamke bila mwanaume. So kama ingekuwa hamna hahitaji mwanaume, basi wanawake wangekuwa wanajioa wenyewe kwa wenyewe. Lazima kuwe na mwanaume. Lazima ujue mwanamume anataka kitu gani. Mke mwema ni yule ambaye kwenye macho ya mume wake anapendezwa. Na kupendezwa nako inakuwaje? Kile kitu ambacho mwanaume anachokipenda na kukitaka. Unaweza ukawa ukahisi kwa sababu watu wengi wanapenda pilau, ukahisi nikipika pilau naye mke wangu akapenda, lakini kwangu ikawa ni kwazo. Mimi labda napenda wali maharage, sipendi pilau. Sasa wema wako nitauona mimi nitakutangaza kwa watu. Sasa so unakuwa mwema kwa watu wengine, afu kwangu haui mwema. Hiyo haupo katika character kabisa ya mke mwema, kwa sababu mke mwema lazima mume wake ndo aone wema wake. Anaweza kuwa wema kwa watu wengine, lakini kwa mume wako ikawa ni kwazo. Kwa watu wengi sana wakienda kwa wachungaji wanaoita mababa, daddy, si na nini nini na nini. Nishaona clip fulani sometimes mtu akija mchungaji kwake, mama mwanamke anapiga hadi goti na anashangaa anavyomheshimu, lakini mwanaume wake yani hata maji hayo maji yenyewe ainuki kwenda kumchukulia, yeye ndo anaambia aenda akachukue. Kashaandaa chakula, akirudi anamnywesha kwa mguu, chakula kipo hapo. Ushanielewa? Lakini akiwa kwa mchungaji ni mtoto mzuri, daughter, yani unajua ile baba unahitaji nini, hadi kwenye kula anaikiwa na maji ya moto, anachemshiwa, ananawishwa na maji ya moto, lakini kwa mume wake hata maji ya kunywa hapewi. Sasa mwema kwa nani? Mke lazima kuwe na mume. Mwema kwa mume wake. So wengi wanashindwa kuelewa hichi kitu, wanaleta wana confuse, wanajiconfuse, wanadhani nikionekana kwa watu kule wema. Hiyo alizungumzia kuhusu swala wa anakunjua mikono kwa watu maskini, anawasaidia, it means anakuwa, lakini sasa usifanye hivyo nje, then ndani huku watu wanalalamika, ndani huku wanalia, unaenda kusaidia huko watu nje, afu watoto wanavaa nguo zile zile, unaenda kusaidia huko nje, alafu mume wako yuko vile vile.
Mwanamke amekuja kwa ajili ya kumbadilisha mwanaume, kumsaidia mwanaume. Ukiona kuna mwanaume anaenda mbali, anafanikiwa, angalia pembeni yake kuna nani. Wachache sana ambao struggling zao zitakuwa ni kwa ajili yao wenyewe, lakini atawaza awe na mke na watoto. Lakini kuna kitu pia, kuna forces behind, mke atahusika. Anaweza asihusike moja, lakini lazima atakimbilie kwenye kuoa. Na kwenye kuoa unapokimbia unaoa kwa sababu gani? Na naelewa sijui. So lazima hivyo vitu tuvielewe. Kama mwanamke hapa anazungumzia, hakikishe nyumbani kwake kunakuwa kuzuri, kishe kuhusu familia yake, kuhusu watoto. Unajua ukishakuwa na familia iliyo bora, iliyo na amani, familia iliyokuwa na ufahamu mzuri, afya nzuri ya akili, unatengenezea jamii kuwa na jamii nzuri. Haiwezekani leo tunalalamika kama Tanzania, tunalalamika habari za uongozi, tunalalamikia viongozi, lakini hawajui hivi vyote vilianza katika familia. Vilianza huku. Na katika familia, yani karakta mkubwa sana ni mama. Ukija kuangalia hata mazingira, mtoto anatumia muda mwingi sana kuwa na mama kuliko baba. Kwa mama anahusika kwenye kukuza jamii, kukuza familia, kukuza taifa. Unanielewa sijui? So watu wengi wanaanza kulalamika kuhusu swala taifa limekuwaje. Lazima tuanze huku ndani, malezi, kuhakikisha watoto wanakaa na mazingira mazuri, watoto wanasoma vizuri, wanakuwa na ufahamu mzuri, hatuwa mistreat watu. Yes.
Hapo sasa, eh? Mama ambaye akija nyumbani kwake pastor is like a president ameingia.
Yeah.
But mume wake akija nyumbani ni kama tu jirani wa pale amekuja ndani. Sasa hapa katikati nini kifanyike?
Okay.
Pastor anatakiwa ongee na waumini wake kuwafundisha namna gani ya kuweka mipaka ya nidhamu baina yake yeye baba wa kiroho na mume wake ama nini?
Okay, sawa. Na swali zuri na pia nimelipenda. Asilimia kubwa wengi wengi sana sana, hata katika mafundisho sana sana nazungumzia watumishi wa Mungu, katika hili swala huwa wanajisahau sana sana la kuzungumzia, kwa sababu huwezi kusema unamheshimu mchungaji alafu usimheshimu mume wako. The way tena mwanamume wako anatakiwa wa kwanza kuliko mchungaji kabisa, kwa sababu wakati mwanadamu anaumbwa hakupewa mchungaji, alipewa mke. Hakuwa na mchungaji, alikuwa na mke. Ingekuwa ni hivyo, kama ni mchungaji wa kwanza, ingekuwa Mungu angemuumba mwanadamu afu akampa mchungaji, baadaye akaja kumpa mke. So wengi wanashindwa, na asilimia kubwa wachungaji wengi wanakuwa wapo kwa ajili ya maslahi. Maslahi, maslahi kwa sababu gani? Huwezi wewe kuheshimiwa kiasi hicho then unashindwa kufundisha mafundisho ya wao wanawake au familia kuheshimiana. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima kama mimi naheshimika kiasi hiki na kisha na nyumbani. Na uzuri watu wengi wanakuwa wanakosa kufuatilia washirika wao maisha yao yanavyoenda. Kanisa linaweza likawa kubwa nisifuatilie, lakini lazima uwe na timu ambayo lazima utakuwa na ripoti kupitia timu. Inaweza likawa kubwa la watu maelfu, lakini unahakikisha una pastors wako, una viongozi wako ambao kupitia unakuwa unapata taarifa zao. Wao na watrain, kwa sababu huwezi kumweka tu mtoto akawa pastor. Lazima awe na wito na lazima ndani yako upate confirmation wewe unatakiwa kuwa pastor sasa hivi. Lazima ujue. Lazima wa train kupitia, kwa sababu kanisa likiongezeka itategemea na wewe unavyoliendesha. Kama pastors wako watakuwa wako loyal, watakuwa na ubinadamu, watakuwa na unyenyekevu, watakuwa nini, utaona hata na wale watu wako hivyo na mafundisho yao yatakuwa yako hivyo. Sasa asilimia kubwa wengi wanaheshimu viongozi wa kidini kuliko waume zao, wamekosa mafundisho sahihi.
The Bantu, The Bantu.